Mtazamaji wangu, ni wakati mwingine mzuri wa kipindi chetu tunachokipenda, Saa ya Ibada. Tunakukaribisha kwa njia ya kipekee zaidi katika somo letu la siku ya leo. Na leo tuna mada ambayo ni ya kipekee zaidi. Sijui kama umeshawahi tamani kwenda nyumbani, mahala ambapo labda hauna nafasi ya kufika nyumbani, lakini unatamani tu uweze kufika nyumbani. Leo tunazungumzia hilo. Na katika mada yetu tutaweza kupenya katika maandiko na tuweze kuona nyumbani ni wapi na ni kwa njia gani tutaweza kufika pale. Ni mimi wako Mchungaji Daniel Kimani ambaye nakukaribisha katika kipindi hiki. Lakini kabla tuweze kufikia pale, basi tutapata ombi letu, na baada ya ombi hili mwimbaji Jason Sams ataingia jukwani atuletee wimbo mzuri ambao utaweza kutubariki, ndio kisha tuweze kuendelea na ujumbe wa siku ya leo. Hebu tuombe. Mtakatifu na Baba uishie mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wakati mzuri ambao umeweza kutupa wa kuweza kusoma neno lako. Utubariki pamoja na mtazamaji wangu, na katika somo letu hebu likaweze kutulia ndani ya mioyo yetu, likaweze kuwa bubujiko la uzima. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Nifikapo kwenye maji mengi, wanionesha njia, umbali wangu ni wewe Bwana, umenifanyia amani. Wokovu nilio nao, ishara kwako nakubalika. Oh, kama sio wewe kumtuma mwana wako, angenifilia nani? Ndio nipo, nipo kwa hesabu zako Bwana, nipo, nipo kwa mipango yako Bwana, ndipo ukaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nipo, nipo kwa hesabu zako Bwana, nipo, nipo kwa mipango yako Bwana, ndipo ukaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Dawa ya moyo wangu ni wewe Yesu, kipenzi cha moyo wangu, ulinitenganisha na uchungu wa dunia, moyoni mimi nina amani. Sioni haya mbele zako Baba, maadui wanipige, sitaogopa kusema wewe ni ngao ya maisha yangu, umenifanyia amani. Ndio nipo, nipo kwa hesabu zako Bwana, nipo, nipo kwa mipango yako Bwana, ndipo ukaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nipo, nipo kwa hesabu zako Bwana, nipo, nipo kwa mipango yako Bwana, ndipo ukaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Furaha unipayo siyo kama ya dunia hii, amani unipayo siyo kama ya ulimwengu huu. Oh, umeondoa huzuni mwangu, kanifanyia furaha, amenifanyia furaha, amenifanyia furaha, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia furaha.
Asante sana kwa ajili ya wimbo ambao tumeweza kupokea, wimbo mtamu tena wimbo mzuri. Mwimbaji, Bwana akaweze kukubariki sana kwa ajili ya wimbo huo. Basi mtazamaji wangu, karibu sana. Natumai ya kwamba una Biblia yako ili tukaweze kusoma pamoja, na labda kama huna Biblia unaweza Nakili mahali na imani ya kwamba itaweza kusaidia zaidi. Katika Biblia ni kitabu ambacho ni cha pekee, kitabu kizuri, kitabu ambacho kina matumaini makubwa. Na katika Biblia hii, kabla sijaweza kupenya ndani katika mada yetu ya siku ya leo, ni kitabu ambacho kina vitabu 66. Na katika vitabu hivi 66 kuna kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, na pia kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na 22. Hizo ndizo sura peke yake ambazo labda naweza sema ya kwamba zimeokoka. Uhubiri unamaanisha nini? Ya kwamba sura ambazo zimeokoka, kwa maana kuanzia sura ya 3 hadi kufikia Ufunuo sura ya 20, maisha ya mwanadamu yote yamejengwa pale. Maisha ya dhiki, maisha ya shida, maisha ya kusumbuka, maisha ambayo hayana matumaini, ni maisha ambayo ni ya kupambana, kuanzia sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo hadi sura ya 20 kitabu cha Ufunuo. Kwa nini nikasema sura ya kwanza na ya pili na sura ya 21 na 22 ndizo sura ambazo zimeokolewa ama zimeokoka? Ni kwa sababu ni sura ambazo hamna dhambi kufikia pale. Sura ya kwanza uumbaji, sura ya pili uumbaji, hamna dhambi. Na pia sura ya 21 ni mbingu mpya na nchi mpya. Sura ya 22 pia inazungumzia kuhusu maisha ya mbinguni, maisha mazuri baada ya dhambi kuweza kuondolewa. Najua ya kwamba msikilizaji wangu unatamani sana kama ingewezekana tuweze kuwa pale katika sura zile, lakini itawezekanaje? Kwa sababu sisi tunaishi katikati ya sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo na sura ya 20 ya kitabu cha Ufunuo. Maisha yetu yamejengwa pale. Na kama umepitia ndani ya Biblia utapata ya kwamba ni maisha ambayo ni ya kupambana mno, maisha ambayo ni ya kusukumana hapa na pale, maisha ambayo ni ya dhiki. Na ndio sababu nikatangulia kusema ya kwamba kama labda umeshaifikia wakati ukatamani kwenda nyumbani, ukatamani mahali pazuri, ukatamani maisha bora, najua unatamani hilo, na najua labda unaomba kila wakati Mungu angeliweza labda akupe nafasi ile. Kwa nini hata sasa unasumbuka? Pia nami ninasumbuka, kila mmoja anasumbuka. Ni maisha ambayo ni ya kuvurugika hapa na pale, hadi nafika mahali unatamani Mungu ingewezekana angalau siku moja tukaweze kuwa na maisha mazuri, maisha ambayo tutaweza kufurahia, maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya utulivu. Na ndio sababu msikilizaji wangu, leo nimekuletea habari njema, habari ya pekee, habari ambayo itakupa matumaini ya kuweza kufika mahala ambapo utaita nyumbani. Kwa sababu leo mahali ulipo sio nyumbani, mahali ulipo ni ugenini, mahali ulipo hauwezi ukakaa jinsi unavyotamani ama jinsi unavyotaka, lakini kuna mahali bora, mahala ambapo utaweza kufurahia. Na ndio nikasema umeshawahi tamani kuwa nyumbani. Unajua kuna kitu kizuri kama kuwa nyumbani. Nyumbani unakaa raha mstarehe, unakaa na amani yote, umetulia. Unaweza chukua miguu yako labda uwekelee juu ya meza, unaweza itisha kopo la uji wakati ambapo unatamani, wakati ambapo unahitajika. Lakini kama ni ugenini hauwezi. Kwa nini? Ugenini ni mahali ambapo labda unakaa katika masharti, unakaa kufuatilia kile ambacho mwenye nyumba ama mwenye eneo lile anatamani uweze kukaa. Na ndio sababu mara nyingi tunapozungumzia safari ya Ukristo, mara nyingi tunapozungumzia maisha ya kiroho, kuna mahali pazuri mno, mahala ambapo ni pema kuliko mahala ambapo tunaishi siku ya leo. Na ndio sababu nataka nikupatie kisa kimoja cha jamaa moja ambaye alitamani sana kurudi nyumbani. Huyu mwanaume aliitwa Yusufu.
Yusufu baada ya kuchukuliwa na kupelekwa Misri, akawa pale. Unaelewa habari za Yusufu baada ya kuuzwa na ndugu zake na heka heka hizo zote, lakini baada ya mambo yale ikafika mahali Yusufu sasa akawa yuko Misri na maisha yakawa yamesonga mno, miaka imesonga pia, amefika miaka ya uzeeni, na ilipofikia pale nataka niweze kusomea mambo yaliyotendeka katika miaka yake ya uzeeni. Kumbuka yuko Misri na Misri siyo nyumbani. Anakumbuka mahala ambako alikotoka nyumbani, na maneno haya yananitia nguvu. Maneno haya nataka niweze pia kukupa ili yakutie nguvu wewe uliye katika maisha haya. Kitabu ambacho ni kitabu cha Mwanzo, sura yake ni sura ya 50. Ndiyo sura ya mwisho ya kitabu cha Mwanzo. Na unajua kitabu cha Mwanzo kimebeba historia ndefu. Ndio maana huwa tunasema ya kwamba wakati mwingi kitabu cha Mwanzo kimeanza na Mungu lakini kikamalizia katika jeneza. Kimeanza na Mungu katika fungu lake la kwanza kinasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu. Lakini mwisho unaposoma mafungu ya mwisho yanasema ya kwamba naye Yusufu akafa akawekwa ndani ya jeneza. Hivyo kinaanza na Mungu, kinamalizia na jeneza. Inamaanisha nini? Yusufu huyu akawa anazungumza na ndugu zake maneno yake ya mwisho. Kuanzia fungu lake ni fungu ambalo la 22, fungu la 22, ama labda nianzie fungu lake la 20. Inasema hivi: nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Fungu la 22 anasemaje? Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu. Na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Fungu la 24, sasa sikiliza, inasema hivi: Yusufu akawaambia, nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa. Sikiliza, Yusufu alitamani sana kurudi nyumbani na akawaambia ndugu zake ya kwamba hakika Mungu atawatembelea, Mungu atakuja. Najua mmesumbuka, ndiyo mmeteseka, lakini Mungu atakuja na atawarejesha nyumbani. Hivyo akawapa tumaini ya kwamba ndiyo hawataishi mateka milele, kama vile leo nakupa tumaini mpendwa, hautasumbuka milele. Kwa nini? Hakika ni kwamba Mungu atakuja, na Mungu atakapokuja atatupeleka nyumbani katika taifa ambalo aliahidi, mahali ambapo tutaita nyumbani. Na Yusufu akawaambia ndugu zake, natamani kwenda nyumbani pia, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nakufa sasa, na najua ya kwamba nikisha kufa huenda sitakuwa nanyi, lakini siku moja Mungu atawajia, na atakapowajia nitakuwa mimi niko kwenye jeneza, kwenye kaburi langu, lakini nawaomba siku Mungu atakapokuja mbebe mifupa yangu, msiache ugenini, msiache katika nchi ya utumwa. Beba mifupa yangu, nenda nayo katika nchi ya ahadi. Yusufu alitamani sana, japokuwa ni kwa mifupa, anataka kuwa nyumbani, japokuwa atakuwa ameaga dunia, wasiache mifupa yake. Kwa nini? Hapo ndipo mahala ambapo anatamani kuwa, kwa sababu akiwa nyumbani, hata kama ni kwa mifupa yake, hapo patakuwa ni nyumbani. Rafiki mpendwa, Yusufu alitamani sana.
Hakujali ataenda nyumbani namna gani, japokuwa ni kwa mifupa, alisema nataka kuwa nyumbani. Wewe je, umetamani kwenda nyumbani? Haijalishi maisha ambayo umekuwa, haijalishi maisha vile ambavyo imekusukuma, la, lakini ndani ya moyo wako, je, unatamani kwenda nyumbani? Uwe wewe ni mgonjwa, uwe labda umeishiwa, iwe labda maisha sio bora, lakini je, unatamani kwenda nyumbani? Naomba rafiki mpendwa, jambo hili liweze kushuka ndani ya moyo wako na utamani siku Bwana atakaporejea. Kwa maana nataka nikuachie maneno haya ya kwamba bila shaka, kwa hakika Mungu atakuja, na atakapokuja atatupeleka nyumbani. Je, unatamani kwenda nyumbani? Je, unatamani kuihama dunia hii na kuwa mahala ambapo utapaita nyumbani, mahala ambapo Yesu alienda kuandaa, akasema naandaa mahali palipo pazuri, hapo ndiyo nyumbani. Naomba Bwana akaweze kukubariki, akakutendee mema na akakupatie tumaini hilo ya kwamba siku atakaporejea tuweze kupatana pale nyumbani, mahali pazuri, mahali ambapo waimbaji walisema pana mahali pazuri mno. Hapo ndipo nyumbani. Natamani uwe pale, natamani tukutane pale. Rafiki mpendwa, Bwana akubariki na endelee kukuhimiza. Tunapomalizia, kabla sijafanya ombi, nataka pia nimkaribishe mwimbaji wetu Jason Sams, pia akaweze kutupa wimbo mwingine ili akaweze kufariji mioyo yetu. Barikiwa na wimbo huu tunapomalizia. Asante.
Ola lela, ola lela. Umeamrisha niokolewe, mwamba wangu wewe, ngome yangu, kimbilio ni wewe. Kwenye hatua zangu umeniangazia nuru yako, safari nisiteleze. Maana wewe Bwana utumaini langu, tegemeo langu tangu jana wangu, kabla utotoni, hata kama bado tumboni, uliahidi umenipangia mema. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Wanaonipinga na waaibishwe wote na kuangamizwa, na wanaonilenga ili waniumize wapate aibu na fedhea. Niko na wewe, ninatembea na wewe, sina kiwewe, mina wewe milele. Maana wewe Bwana tumaini langu, niwe tegemeo langu tangu jana wangu, kabla utotoni, hata kama bado tumboni, uliahidi umenipangia mema. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Na wanaonilenga ili waniumize, na wanaonilenga ili waniumize. Oh, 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 la lela, oh la lela, oh la lela, Watu wanashangaa umefanya mambo ai wewe.
Asante sana, wimbo mzuri tena wimbo mtamu, na nina imani ya kwamba umekufariji katika moyo wako. Msikilizaji wangu, nina imani ya kwamba kwa sasa unatamani, unasubiri siku hiyo ikaweze kufika, tupatane nyumbani. Yesu alisema ameenda kuandaa mahali, kisha ataweza kurudi tena, na akisha rudi mahali alipo nasi tutaweza kuwa pale. Hivyo msikilizaji wangu, hilo ndilo ombi langu siku ya leo, ya kwamba Bwana akutie nguvu, Bwana akufariji, Bwana akutendee mema, na usijali kwa yale unayoyapitia, kwa sababu kwa hakika Bwana anakuja na tutaweza kwenda nyumbani. Mungu wa mbinguni awe nawe, akutunze na akurehemu siku zote. Hebu tuweze kuomba tunapomaliza kipindi chetu. Tuombe. Mtakatifu na Bwana uishie milele, jina lako liweze kutukuzwa. Asante kwa ajili ya ahadi tamu mno, ahadi ya kurudi nyumbani. Kweli umeahidi ya kwamba utakuja, japokuwa tumeteseka, japokuwa tumeumia, japokuwa tumevurugika, lakini umeahidi ya kwamba utakuja ili ukaweze kuturejesha nyumbani. Tunatamani kurudi nyumbani, tunatamani tuwe pale. Bwana utubariki, unapobariki msikilizaji, utubariki sote na utuandae kwa ajili ya safari hiyo ya kurudi nyumbani. Asante Baba, asante kwa neema zako na upendo wako. Ni katika jina lake Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen.
Oh come, oh come, Emmanuel shall come to thee, O Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Sing joy, sing joy, your children long for you. Sing joy, sing joy, our hope is coming soon. Jesus, we will wait on you. Oh, come, oh, bright and morning star, and bring us comfort from afar. Dispel the shadows of the night and turn our darkness into light. Sing joy, sing joy, your children long for you. Sing joy, sing joy, our hope is coming soon. Jesus, we will wait on you. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. Sing joy, sing joy, Emmanuel shall come to thee, O